Our hashtag is NewsDesk. And now we go straight to our top story, and this is coming from Kisii County, where former Interior CS Fred Matiang'i has received a warm welcome in his backyard after returning back to the country a few days ago. Several leaders are attending the homecoming ceremony taking place in Kisii County. We are now joined by our reporter Bramwell Bwire in Kisii for more details. Good afternoon, Bramwell. Very well. Matiang'i is expected in the area. What's the feeling like and what are the locals saying?
Well, good afternoon, Dennis. As you've rightly indicated, it is a great day for the Gusii land. Their own son, Fred Matiang'i, the ex-CS Interior, is coming back home. He jetted back in the country on 17th of April, and he has been silent, but today he is making that heroic welcome back home. Of course, the residents are out and about to welcome their son. We here at the capital in Kisii town. This is the last stopover here in Kisii that Fred Matiang'i is going to talk to the residents of Kisii and maybe give them a sign, an indication of what they should expect from him as they gear for 2027 elections. But allow me to speak to some of the residents here to give us and shed some light on exactly what they expect in this particular region. I'll start with this gentleman here. Tell us your name and what is your expectation as Fred Matiang'i comes back home.
My name is Eken Moenga. I'm having a lot of hopes with the integrity of the incoming president 2027, October, August tarehe 10, the new president of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Matiang'i, daktari. Yeye ataweka mambo ya Kenya, atairudisha mambo ya ufisadi itaisha Kenya mzima. Na hiyo ndio kitu tunatarajia.
Asante.
Watoto wapate kazi.
Asante sana. Niseme na huyu kijana ambaye yuko hapa. Tutatueleza jina lako na utuambie wewe matarajio yako unaporejea nyumbani Fred Matiang'i ni yapi?
Kwa majina anaitwa Alex, nimetoka kaunti ya Keumbu. Mimi matarajio yangu naomba Matiang'i akuja kwe kama president. Naomba hii uchumi nayo imekuwa ngumu. Uchumi imekuwa ngumu. Mnaambiwa kesho, kesho nawapatia, kesho ikifika kesho, kesho inakuwa kesho nyingine. Naomba tu Matiang'i acha tuingie kiti. Tuone, tumjaribu, tumuonje kidogo. Ruto ametupromise kesho, kesho, kesho itafika lini jameni? Tunaumia kama sisi vijana Gen Z. Bana tuko njaa bana. Ati chapo ametengeneza chapo imagine.
Ma, huyu mzee ana nyumbani.
Huyu mzee naomba tu kwa heshima wananchi, kwa heshima.
Matiang'i.
Angalieni, angalieni. Ona vile tunateseka saa hii. Naomba mkaweza kuangalia tuone mape tunaenda. Saa hii tunaumia. Matiang'i sisi tunasema ni kutosha tu. Hakuna kitu kingine natosha tunasema.
Asante, asante sana. Niseme na huyu bwana ambaye vile vile yuko hapa. Waziri Matiang'i anarejea nyumbani. Eneo hili limekuwa ni eneo la ODM. Nyinyi kama wakazi wa Kisii, labda una usemi upi kwa jamii ya ODM?
Sisi kama watu wa Kisii County, kwa majina mimi naitwa Alex Mose. Mimi naomba Mungu atusaidie. Hii kijana anaitwa Ruto. Wewe ametusaidia, ametuchanganyisha akili. Kama sisi vijana wa boda boda hata suruali hatufai. Huyu mzee wacha aende, Matiang'i ingie hiyo kiti. Sisi hatuna jambo lolote, Matiang'i tosha.
Wacha niseme na kuna mzee yuko hapa. Mzee, utatuambia jina lako. Kijana wa nyumbani Fred Matiang'i anarejea nyumbani kwa mara ya kwanza. Wewe kama mkazi, matarajio yako ni yapi?
Mimi nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii. Mimi ni mzee naitwa Thomas Mairu hapa kwetu Kisii. Walituchanganya, tumesomesha watoto, hakuna mtu anatusaidia. Tumekaa na shida, watoto wote wamerudi nyumbani, kila siku ni kutuahidi. Tunaomba sana Wakisii wenzetu, watu wote Kenya nzima, tuweke Matiang'i fanya kazi nzuri, atufanyie kazi, kwa sababu tumechoka, kila siku atatufanyia ile, lakini hakuna vitendo. Tunaomba watu wote tushirikiane, tuwe kitu kimoja ili tukomboe Kenya yetu. Matiang'i asafishe Kenya. Hiyo ndio tunaomba, kama mimi Thomas Mairura.
Wacha nimalize na kuna mwanadada hapa aweze kutuambia Matiang'i anarejea mara ya kwanza hapa nyumbani. Nyinyi kama wakazi wa Kisii na eneo zima la Gusii, mnatarajia nini na mna ujumbe upi kwa Matiang'i?
Sisi kama wana Kisii, we are so happy receiving one of our own for the first time, and we are definitely hoping for the best. Yeah. And then anything that will come after this, We shall know as things flow down. They'll unfold themselves. Yeah.
The residents here are geared. They are saying that they are expecting their son back home. That is ex-CS Fred Matiang'i. And they are saying they're expecting nothing less other than his declaration for the presidential ambitions come 2027. They are saying that the country is going through harsh economic times. They are saying that the country has gone through false promises by the current regime. And they are saying that the only solution to all this is Dr. Fred Matiang'i. So we are still here in Kisii, waiting for him to arrive. And of course, any pronouncement that he will be making in this meeting at Capitol will be coming to our viewers and giving them exactly what is happening from here in Kisumu.
Bramwell Bwire there at the epicenter.